Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, napenda kwanza kabisa kuchukua fursa hii kuwapeni pongezi ndugu zangu Waislamu za Eidul Fitri, na nasema taqabbalallahu minna wa minkum. Leo ndugu zangu Waislamu, tumeweza kuungana na Waislamu wengi sana duniani na nchi mbalimbali kutekeleza ibada hii tukufu ya Eidul Fitri, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametuwafikisha kuweza kuipata swala ya Eid. Vile vile nachukua fursa hii kuwapongeza ndugu zetu wa Kenya, Waislamu wa Kenya ambao nao pia wamejiunga na Waislamu wenzao ulimwenguni katika kuadhimisha siku hii, kwani na wao hivi sasa wako katika swala ya Eid. Ndugu zangu katika imani, napenda pia kuchukua fursa hii kuweka wazi utata ambao umejitokeza tangu siku ya Jumapili kwamba Baraza Kuu la Taasisi za Ansaru Sunna Tanzania likiwa na kamati yake ya mwezi mwandamo lilitoa taarifa ya kutoandama mwezi siku ya Jumamosi, yani magharibi ya Jumamosi. Na taarifa hii iligusia kwamba hii inatokana na hali ya mwangalio wa mwezi ulimwengu mzima. Takriban nchi nyingi za Kiislamu, bali tunaweza sema zote, zilitoa matangazo kwamba hakukuwa na uwezekano wa kuangalia mwezi wa Eidul Fitri ya mwaka huu. Kwa hiyo baraza letu kupitia kamati lilitoa tamko la mapema kabisa kwamba siku ya Jumapili itakuwa ni mwezi 30 wa mwezi wa Ramadhani mwaka 1443. Lakini siku ya Jumapili, bali usiku wa kuamkia Jumapili, wajumbe wa baraza la au kamati ya mwandamo ya BASUTA walifikiwa na taarifa za mwanzo za awali kwamba eti kwamba nchi ya Afghanistan imeuona mwezi. Halafu kulivyopambazuka siku ya Jumapili tukapata taarifa nyingine kwamba nchi ya Niger ambayo iko Afrika Magharibi nayo pia imetangaza kuona mwezi siku ile ya Jumamosi kuamkia Jumapili. Hivyo Jumapili ilikuwa iwe ni Idi kwao. Mara baada ya kukaa muda si mrefu tukapata taarifa nyingine kwamba nchi ya Mali nayo pia eti imeona mwezi siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili, na wakatangaza Jumapili kuwa ni swala ya Idi au sherehe ya Idi. Ndugu zangu, taarifa hizi si kama zilikaliwa kimya. Taarifa hizi zilikaliwa kikao kwa njia ya mtandao, kwa sababu wajumbe wanaishi sehemu tofauti, wajumbe wa kamati hii. Na mimi alhamdulillah, kwa sababu niliteuliwa kuwa ndio mwenyekiti wa kamati hiyo, basi nilisaidia kuongoza mijadala. Lakini alhamdulillah tulifikia mwafaka kutotambua taarifa hizo, na nitaeleza sababu. Lakini hii ilipelekea Waislamu hapa nchini wakawa wametulaumu sana wakiwemo na baadhi ya wanasuna wenzetu, na hoja iliyojengwa kwamba nyinyi si mnasema mwafuata mwezi wa kimataifa, sasa imekuwaje nchi tatu zimeona mwezi hamfuati? Nyinyi bila shaka mnafuata Saudia, mnadanganya tu babaisha bwege. Lakini alhamdulillah thumma alhamdulillah, jaa alhaqu wa zahaqa albatil. Mimi binafsi, kwa wale ambao labda wamejiunga na akaunti yangu ya Facebook, nilikuwa nikijibu mapigo, lakini jambo la msingi ambalo tumelielezea katika tukio la Idi la mwaka juzi, lilitokea tukio mfano wa huu kwamba Basuta ilitangaza kutoonekana mwezi, lakini ikawa eti kuna nchi ya Mali pia nayo taarifa zilikuja usiku sana kwamba wameona mwezi. Kwa hakika ulikuwa ni mtihani sio tu wa Waislamu kwa ujumla, bali ndani ya wajumbe wa baraza au wajumbe wa kamati. Na kama mtakumbuka, kulitokea farka kubwa sana baina ya wanasunna Ansaru Sunna nchini, kukawa na swala mbili, swala ambayo imeambatana na uoni wa mwezi uliofanyika Mali, na swala ambayo haikutambua uoni wa Mali, ambao miongoni mwao walikuwa ni sisi tuliswali siku iliyofuatia. Kwa hakika hali haikuwa nzuri, lakini Mungu akaleta taufiki, tuliweza kukutana Dar es Salaam, tukalizungumza hili jambo tukalimaliza. Mimi nilitoa rai ya kuweza kuliondoa hili tatizo kwa kuwatajia ndugu zangu, bali hili pia kwa watu ambao walikuwa kwenye akaunti, nikaelezea msimamo wa wanachuoni wakubwa hivi sasa akiwemo Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen pamoja na Sheikh Fadila yeye marehemu, pamoja na Sheikh ambaye yuko hai mpaka leo Abdallah Muni, ambao walisema, walitamka kwamba elimu ya falaki, kisema elimu ya falaki hatukusudii hii ya uganga na uchawi, kwa lugha ya kigeni wanaita astronomy, elimu ya anga, mienendo ya jua, mwezi na sayari nyingine. Hii ni elimu ambayo ilikuweko siku nyingi sana, lakini hivi leo imefikia karibu kuwa ni kilele cha upeo wa kupatia, mpaka baadhi ya wanachuoni na wanasayansi wanasema wanalolisema watu wa falaki kuhusiana na mizunguko ya jua na mwezi na sayari nyingine yakaribia kuwa wanapatia 100 kwa 100. Kwa hiyo tamko la wanachuoni hawa likawa kweli tumeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi na fungueni kwa kuonekana mwezi. Wanachuoni wanakubaliana Ahlu Sunna kwamba ibada ya mwezi ya funga na kufungua haipatikani mpaka kupatikane uoni wa macho kwenye mwezi ambao unaandama, au wanaita Kiarabu al-hilal, Kiingereza crescent, kwamba waliikhtilafiana idadi ya watu ambao wanaweza wakaona, basi kauli ya watu wangapi itakubaliwa, lakini hatimaye ikawa kauli yenye nguvu ni kwamba akiona hata mtu mmoja mwadilifu, basi watu wafunge na kufungua. Na huu ndio mwelekeo wa wanachuoni wa Ahlusunna wal Jamaa. Walikuja kukhtilafiana juu ya masala ya je, hal nasta'inu bi ahli alfalaqi fi ru'yati alhilali, je, tuwatake msaada watu wa elimu ya falaki katika kuona mwezi?
Kukatokea pande mbili baina ya wanachuoni wa Ahlusunna. Kuna wengine wakasema haifai kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tumeambiwa tufunge na kufungua kwa kuona mwezi. Kwa hiyo neno hisabu zinazofanywa kama baadhi ya watu wanaojidai Waislamu wengine wanafunga kwa kalenda. Mfano hawa mabohora. Mabohora hawana tabu ya kuangalia mwezi. Wao wanatumia hesabu za falaki kwamba siku fulani mwezi utazaliwa, mwezi mchanga, basi kesho Idi. Na nyinyi mnashuhudia hapa karibu hapa, sijui kama wameswali jana au leo, sijajua. Lakini kukawa na kauli nyingine wanachuoni wa Ahlusunna, na si leo, siku nyingi, karibu karne mbili baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walisema hili jambo la hesabu lisipuuzwe kabisa, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaikum faqadiru lah, fungeni kwa kuonekana mwezi, fungueni kwa kuonekana mwezi, na kama utafichikana mwezi, basi neno faqdiru lah wamelichukulia kwa maana fanyeni mahesabu, kwa maana fanyeni mahesabu ya je, leo yawezekana kuandama mwezi au haiwezekani? Na kwa nini wanasema leo yawezekana au kesho haiwezekani au leo haiwezekani? Wanasema kitaalamu, wakati ukiingia wa magharibi, na nyie mnashuhudia, mkiangalia mwezi mwandamo mtaukuta uko juu ya jua upande huu. Ule mwezi ukiandama tunaukuta siku zote jua hilo lazama na mwezi uko juu, ndio tupata uwezo wa kuuona. Sasa wanasema wanachuoni kwa elimu zao kwamba ikitokea mwezi huo umetangulia kuzama kwanza kabla ya jua, basi kuangaliwa mwezi au mwezi kuonekana ni jambo mustahili, haliwezekani. Kwa nini? Kwa sababu utaangalia kitu ambacho hakipo, utaangalia wewe, lakini mwezi haupo, ushazama. Sasa wakafikia kauli ya wanachuoni hawa waliokubalia hii rai ya watu wa falaki kwamba pindipo katika mahesabu yao wakijagundua kwamba mwezi huu tarehe 29 hauwezi kuandama kwa sababu mwezi umezama dakika 18 kabla ya jua, kwa hiyo mwezi hauwezekani kuandama. Katika nakariri katika wanachuoni ambao wametoa fatwa hii ya kwamba kwa kauli kama hii basi wanachuoni wa falaki wapewe kipaumbele. Sasa mwaka huu kwa wale ambao vijana wanatukutu wanaingia ingia kwenye mitandao watagundua kwamba ahlul falaki, taasisi za falaki na vituo vya falaki ulimwengu mzima vimesema kwamba tarehe 29 ya mwezi huu wa Ramadhani hakuwezekaniki kuonekana mwezi. Katika markazi kubwa kabisa ya kimataifa ambayo makao yake makuu yako Abu Dhabi, Markaz Al-Falak Ad-Dauli, markazi ya falaki ya kimataifa, wametoa tamko mapema kabisa, kama mtauangalia mwezi basi muangalieni kwa sababu ni amri, lakini hakuna uwezekano wa kuonekana, na yeyote atakayedai kauona basi huyo hakuwa mkweli, itakuwa kaona kitu kingine ambacho sio mwezi. Na mnakumbuka kwamba ile safari ile walisema hasa wanachuoni wa falaki kwamba watakuwa wameona nyota ya ni Jupiter au nyota gani walitaja. Sasa mwaka huu limetokea hilo hilo kwamba imeambiwa kwamba tarehe 29 haiwezekani kabisa kuona mwezi.
Sasa ikajitokeza nchi ya Afghanistani, Mali na Niger ikasema tumeona mwezi. Wanachuoni wa falaki jana, baada ya kuwa watu wote hawa watatu wamesherehekea Idi, wakatoa tamko lao tena kwamba uoni uliofanywa na watu wa Afghanistani na Mali na Niger ni uoni batili, hakukuwa na uwezekano kwa hali yoyote kuuona huu mwezi. Sasa tunawaambia ndugu zangu na Waislamu wote kwa ujumla, hawa wanaoikataa elimu ya falaki moja kwa moja si wa kweli wa nafsi yao. Kwa nini? Kwa sababu mbili tatu. Sababu ya kwanza, zama za Mtume na masahaba ambapo hakukuwa na elimu kubwa ya falaki, bali hakukuwa na njia za kisasa kama hizi zilizopo za kisasa za mawasiliano, ilikuwa muadhini msikitini akitaka kujua wakati wa swala ya alfajiri au wakati wa swala ya dhuhuri au alasiri au magharibi, anatoka nje ya msikiti akaangalia kwenye anga, kwa sababu wanachuoni wameweka alama za kuingia wakati. Kwa hiyo kwa wakati huo ilikuwa ni mtu atoka tu, lakini walikuwa wakipata tabu sana siku za mvua kali. Kwa nini? Kwa sababu kuna tanda kiza na jua halionekani. Kwa hiyo wanakwenda kwa mazoea ambayo mara nyingi kipindi hicho walikuwa wakifanya makosa, lakini Mwenyezi Mungu aliwatakabalia na akawasamehe, kwa sababu la yukallifu Allahu nafsa illa usaha. Lakini nawauliza ndugu zangu Waislamu, katika misikiti mliokuwa nayo hapa, mliwahi kumuona mkamshuhudia muadhini mmoja atoka nje akaangalia jua limezama au la? Nawauliza jamani, hamna. Taibu, wanajuaje kama hivi sasa wakati wa swala umefika? Misikiti mingi imeweka timetable tangu zama za Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi kwa upande wa Afrika Mashariki. Sheikh kajitahidi kupata watu wenye kujua taaluma ya falaki, wakaweza wakamwandikia nyakati za swala kwa mujibu wa miezi, kwamba alfajiri itaingia saa ngapi, adhuhuri itaingia saa ngapi, alasiri saa ngapi, magharibi saa ngapi, isha saa ngapi. Kwa hiyo sasa mwadhini anaangalia ile, leo adhuhuri saa fulani, basi anakwenda kuadhini. Hilo moja. La pili pia, kalenda hizi zinapangwa na watu wa falaki, siku ambayo wao wanapanga siku ambayo mwezi unazaliwa, kwa sababu kimahesabu wanaona kwamba tarehe fulani saa fulani mwezi utazaliwa. Kwa hiyo mwezi unaanza kwa mujibu wa kuzaliwa kwa mwezi. Hilo la pili tunalitegemea. La tatu, mara nyingi na nyinyi mnashuhudia watu wa falaki wamekuwa wanatabiri kwa lugha ya kawaida kwamba jamaa, jua au mwezi utapatwa siku fulani, pengine hata mawiki kabla, tena saa fulani mpaka saa fulani. Sidhani katika Muislamu ambaye kuna siku alisikia maneno hayo ya watu wa falaki halafu akakuta hakuna kupatwa mwezi au hakuna kupatwa jua au saa zilizoelezwa tofauti. Watu wote au wengi wanakiri kwamba wanapatia watu wa falaki. Kwa hiyo kwa hilo wanakubalika. Sasa wanachuoni wanaotetea kusaidiwa na watu wa falaki wanasema endapo tumewategemea hawa na tumekubali usaidizi wao katika mambo ya ibada ya swala. Swala ni muhimu sana.
bali ni katika tendo la mwanzo atakaloulizwa mja siku ya Kiyama. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, kitu cha kwanza atakaloulizwa mja siku ya Kiyama ni swala. In saluhat saluha jamia amali, ikitengenea swala matendo yake yote yametengenea. Wa in fasadat fasada jamia amali, ikiharibika basi matendo yake. Kwa hiyo hili la swala ambalo muhimu, tumetegemea watu wa falaki, iwe hili la mwezi kuandama na kutoandama iwe waongo. Ndio maana sasa kauli ya wanachuoni wakasema, ili kuoanisha kauli ya Mtume na mambo ya watu wa falaki, basi wakisema kwamba mwezi utaandama siku fulani, pakijatokea mtu akisema nimeuona, kauli ya huyo mtu itafuatwa. Lakini kinyume chake wakisema kwamba mwezi huu haiwezekani kuonekana siku hii, basi kauli yao ndio itapewa kipaumbele, bali wanasema hata atakayeona ni mtu mwadilifu kiasi gani. Kwa misingi hii ndiyo Baraza la Sunna likachukua maamuzi haya. Kwa hiyo hili msilione ni geni, linaweza likakaririka tena mara nyingine mara nyingine, bali wataalamu wa kisalafi wa kifalaki wanasema kuna uwezekano miaka miwili inayokuja pia likajitokeza hili kwamba mwezi unazama kwanza kabla ya jua. Kwa hiyo kuna istihala ya kuonekana mwezi. Kwa hiyo kwa hili ndugu zangu, tunasema kwamba tuko na msimamo, na alhamdulillah zile tuhuma zilizokuwa zatolewa na watu wafuasi wa mwezi wa kitaifa basi zimekuja kuvunjwa nguvu na tamko hili la watu wa falaki, na pia na tukio lililotokea jana Kenya pale Chief Kadhi alivyosema kwamba mwezi umeonekana. Kama mnakumbuka, miezi michache iliyopita watu walijisifu kwamba wamepokea zana za kuangalia mwezi. Kwa hiyo tukaahidiwa Waislamu, sasa tatizo limekwisha, tena tutakuwa na umoja wa mwandamo wa mwezi Afrika Mashariki. Simesikia maneno jamaa?
Sahihi.
Bali mamufti walijikusanya kule Nairobi wakasema kuanzia sasa mwezi ni huu mmoja.
Allahu Akbar.
Tena tuligereshwa hawa viongozi wa nchi hii wakitangaza mwezi kwamba haupo, wanasema tuliwasiliana na ndugu zetu wa Kenya, pia tumewasiliana na ndugu zetu wa Zanzibar,
Zanzibar sasa.
lakini mwezi haujaandama. Lakini hebu sikilizeni tangazo la jana, kuna kitu tuliwasiliana Kenya? Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu malengo ni mwezi wa kitaifa wa kisiasa, na hili tumelizungumza jamaa ndugu muda mrefu sana, kwamba kadri tunavyopata upinzani, lakini alhamdulillah, jana nimesikia baadhi ya vijana walikuwa wakiswali na mwezi wa kitaifa wasema upumbavu huu hatuwezi kuendelea nao, kesho tunakutana Tangamano.
Allahu Akbar.
Na kweli
Mashaallah.
mmeona wenyewe huu uwanja ushakuwa ni mdogo jamaa.
Sahihi.
Twashukuru ndugu zetu Wakange nao walivyogundua hii hali, wameanzisha watu wa sunna nao ni eneo lao la kuswali Idi. Tuna wasiwasi Idi inayokuja tukaasisi kiwanja kingine. Kwa nini? Twasema ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kwa haya machache napenda kuwatangazia kwamba utaratibu wetu wa sherehe zaidi unaendelea. Sijui kama kumepangwa sherehe za michezo, sijajua, sijapewa hizo taarifa, lakini zoezi la fetefete linaendelea kwa utaratibu ule ule, na bila shaka safari hii sikukuu imekuwa ndefu mno, kwa sababu leo ni sikukuu, Kesho sikukuu, kesho kutwa sikukuu, tangu hapo jana ilikuwa sikukuu pia, unaona?
Tutawaambia. Allahu Akbar. Jana sikukuu.
Kwa hiyo alhamdulillah, nawatakieni kila la kheri. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina.